Na tukiachana na hayo, Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa mawaziri, makatibu wakuu wa wizara na watumishi wengine wa umma kuhusu ubadhirifu na ufujaji wa mali ya umma katika nyadhifa zao. Rais pia ametahadharisha kuwa hatakubali maafisa wanaozembea kazini katika serikali yake. Martin Mwangi na taarifa zaidi.
Akishuhudia utiaji saini wa kandarasi za utendakazi kwa mawaziri na makatibu wao, Rais William Ruto ameweka bayana kuwa hatakubali uvivu kwa wafanyikazi wa umma.
You are the PS or the minister. And the job of the minister and the PS, you don't know, or you don't have information. How do you run a ministry or a department or a parastatal if you have no information? That is the highest level of incompetence.
Rais pia ameonya dhidi ya ubadhirifu na ufujaji wa fedha katika mashirika ya serikali, akiahidi kuwachukulia hatua kali wanaohusika.
There are people who are listening to us out there. When they hear we are going to do CAIPs, County Aggregation Industrial Parks, they hear we are going to do markets, we are going to build this road, we are going to deliver on that dam, they think it's an opportunity for them to go and steal public money. I want to tell you in broad daylight, eyeball to eyeball, that will not happen.
Serikali inasema itazingatia utendakazi wa kila afisa katika utoaji wa huduma na usimamizi wa mali ya umma kwa umakini.
Please perform. Perform. Because the president has a performance contract with the people of Kenya, and it is your performance that will assist him to fulfill that contract.
As the executive, we are ready to do our bit. The Auditor General, the Controller of Budget, churn out disturbing revelations about blatant theft of public resources. These reports are invariably confirmed by Parliament. The question is, where is the missing link in bringing culprits to account?
Utendakazi wa mawaziri na maafisa wengine serikalini utatiwa kwenye ratili mwishoni mwa mwaka huu wa fedha. Martin Mwangi, NTV.
Naam, walimu wote watakao